Kisha siku tusijue siku nyumba yetu, tusijue kesi na nyie tulimaliza, sisi TBA tumebakiza, tumemaliza.
Sasa kitu ambacho kimesababisha mnaona kama wananchi wana hasira humu ndani, tunazo dokumenti za Mheshimiwa Rais Magufuli wakati akiwa waziri wa ujenzi ambazo aliagiza kwamba nyumba ziuzwe baada ya kutoka kwa mwekezaji. Mwekezaji alipodai kwamba yeye hazihitaji nyumba, zikarudishwa kwa TBA.
Kwa sababu kwetu sisi wafanyakazi ni resource kubwa na ni resource ambayo tunaitegemea sana. Hapa tulipo ni mtaa wa Wazo Hill na hizi zilizoko hapa ni quarters za wafanyakazi. Na quarters hizi ziko kwenye hati ya kiwanda na ile hati inatambulika, iko valid. Sasa tumeona kwa siku za hapa usoni kumekuwa kuna kutembelewa na kuna mazoezi yanaendelea ya kutathmini, na baadhi ya watu kwa siku ya jana walikuwa wametolewa kwenye nyumba, wengine wao wakiwa ni wafanyakazi, na of course hii ni jamii, kwa hiyo kuna mchanganyiko wa watu. Sasa tunaona zoezi hili ni sawa, lakini sisi kama kiwanda tunafikiri kwa sababu tayari kulikuwa kuna mgogoro eneo hili, na mgogoro huu unabainisha, unaanzia kwenye mkataba ambao ni wa mauziano, kwamba viwanda hivi vilikuwa vimeuzwa miaka ya nyuma, miaka ya 90. Kwa hiyo kutokana na mauziano yale yalienda kwa kuuziana kwa kutumia shares, kukatokea mgogoro kwamba nyumba zinakuwa upande gani. Mgogoro huu umesajiliwa mahakamani, mahakama ya ardhi Samora, na bado unaendelea. Sasa tarehe nyingine ya kuitwa tena kukaa kusikilizwa ni mwezi Machi, tarehe za wiki la kwanza la mwezi Machi.
Dokumenti zile zimeandikwa kwamba nyumba zinaporudi kwa TBA kama mawakala wa majengo wasimamie uuzwaji wake. Na baada ya kutoa hilo agizo hakuna kilichoendelea isipokuwa walikaa kimya kwanza mpaka ilipofika mwaka 2014. 2014 ndio kwa ghafla wakatuita kwamba tunahakiki nyumba tujue wapangaji wetu ni watu gani humu ndani. Lakini baada ya hapo kilichofuata wakiwa wamedai kwamba watakuja kuongea na sisi kuhusiana na nyumba na makazi yetu, haikuwa hivyo.
Mimi ni mkazi wa hapa toka mwaka 78. Nilikuwa nikikaa hapa kama mtoto wa mfanyakazi wa Tanzania Portland Cement Company Limited. Lakini baadaye mpaka nimekuja kupata kazi ni mkazi wa maeneo haya. Lakini baadaye nimekuja kutokea mtafaruku ambao miaka hii ya karibuni kwa ajili ya hao watu ambao wanaitwa TBA. Wamekuja wakidai kwamba wao wanataka kodi ya nyumba zao. Sasa sisi wakazi tumepatwa na mshtuko kwa sababu serikali hapo nyuma ilisema itatuuzia sisi wakazi wa maeneo haya bila ustaarabu. Wangekuja wangetueleza, tungekaa nao, tungeelewana. Hakuna mtu anayekaa bila kuelewa kwamba ili eneo anakaa kwa sababu gani. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaomba serikali iangalie hili swala, walifuatilie. President Magufuli, mzee wa hapa kazi, tunaomba.
Baada ya kulipa kodi, sisi tukawa tunaona nyumba tunazoishi zinavuja, na tukawaomba watu wa TBA waje watu kague hizi nyumba na watupunguzie kodi ya hizi nyumba kwa sababu nyumba zinavuja. Baada ya hapo wale watu wa TBA wakaja na wakatuambia watakuja kuzitengeneza, lakini hawakuzitengeneza. Baadaye sisi wakazi wa Wazo tulifungua kesi mahakamani ya kudai kwamba tunaomba kodi ipunguzwe na pia tuuziwe nyumba kama rais, kama waziri wa nyumba aliyekuwa ni Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoagiza nyumba ziuzwe. Na nyumba zilivyouzwa baadaye ziliuzwa nyumba baadhi za nyumba za serikali zikiwemo nyumba za Saruji Tanga na Saruji Mbeya. Lakini hizi nyumba zetu hazikuuzwa. Na wakati huo huo tulitenda hizi nyumba, na baada ya kutenda hizi nyumba tenda ikawa imeharibika, tukarudishiwa hela zetu. Na pia tuliwahi kumuita mheshimiwa Mbunge aitwaye Rita Mlaki kumwelezea matatizo yetu ya hizi nyumba, tunaomba tuuziwe kama agizo la serikali ilivyoagiza tuuziwe.
Niko hapa hapa tuko Mwembe hapa.
Tukaendelea kuishi kwenye hizi nyumba zinavuja, tunazitengeneza wenyewe, na wakati huo tulikuwa tunaendesha kesi yetu ya msingi ambayo hivi karibuni shauri hilo lilitupiliwa mbali. Wakati tunasubiri kwenda kukata rufaa, Hamadi juu jana tukasikia wamevamia watu wa TBA wakiwa na watu wa Yono, yani wale mabouncer wa kutoa vitu ndani.
Tumechukua mawazo yetu na mawazo yenu ambayo mlikuwa mnapendekeza kwamba kwa nyumba hii mimi naona kwamba bei yake ni shilingi kadhaa, lakini sisi kama serikali, nadhani nilikuwa na macho ya watumishi wenzangu, tunaenda kuwasilisha kwa mtendaji kwamba mawazo yenu na maombi yenu mlikuwa mnaomba kodi hii. Kabla mjaanza kusaini mikataba, tutawatangazia bei kwamba hapa tulipita hivi, bei ambayo ilikuwepo ni hii, mtendaji mkuu ameridhia mlipe bei hii, sawa? Ili unaposaini mkataba wako ujue kabisa na bei ambayo unaenda kufanya nini, kulipa. Lakini kwa sababu pia mna madeni ya nyuma, tunaomba angalau mlipe sehemu, sawa? Uje na angalau na hela yoyote ulipie, kwa sababu tutakupa mkataba utajaza na tutakupa control number ili uweze kulipia.